Ndugu zangu, kabla hatujapata taarifa ya leo, kuna hii breaking news ambayo naona watu wanaishia kwa kasi sana ya ugeni ambao Xi Jinping anao ndani ya wiki hii. Yaani huu ugeni ambao Xi Jinping anao kwa wiki hii ni kuendelea kunitetea mimi ninachowaambia kwamba utawala wa Roma umefika mwisho, dunia inarudi ilikoanzia mashariki. Xi Jinping ana ugeni wa Abu Dhabi, Spain, Urusi, Vietnam na kinchi kingine sijui kinaitwa Toulouse, sijui Toulouse. Niambie huko kwa kina Roman Empire kuna ugeni gani? Tuanze kwa comedian Trump. Ana ugeni gani? Yaani inabidi Trump atengeneze matukio ili dunia isiwasahau. Amini nawaambieni, lakini bila shaka dunia inarudi ilikotoka. Usisahau utawala wa Roma uliitawala dunia kwa zaidi ya miaka 2000. Yesu alizaliwa Roma ikiwa inaitawala dunia. Mpaka sasa hichi akina World Bank, akina IMF, yote hii ni Roma. Kwa hiyo juhudi za China, Iran na Urusi ni kuipasua pasua kabisa hii dola ya Roma. Ndio maana unaona Iran huwezi kukuta imani yoyote ya Kiroman Empire au taasisi yoyote ya Kiroman Empire. Namaanisha akina Katoliki, akina Freemason hawapo China, hawapo Iran. Urusi kama wapo wapo kidogo sana. Lakini taasisi zote za Roman Empire hazipo mashariki. Tafsiri yake nini? Zama za Roman Empire zimefika mwisho. Sasa ndugu zangu, tuanzie pale tulipoishia jana. Maana ile posti ya Trump ya kujifananisha na Yesu, mimi mwenyewe sikuamini ingekuwa na impact kama ilivyokuwa na impact hivi. Sikuamini. Naamini hata yeye mwenyewe hakuamini alichokifanya kingekuwa na nguvu vile. Ndio maana akaamua kutoa. Lakini amejiteteaje? Amesema hivi, yeye alikuwa anajifananisha kama daktari, kwa hiyo wala hakumaanisha hivyo. Sasa tujiulize, hivi ukipewa sini ya kuigiza kama daktari utavaa yale mavazi ya Trump? Kwa mtu ambaye hakumbuki Trump alitengeneza picha gani, nikuwekee hapo iangalie. Je, ukiwa unaigiza kama daktari utavaa hivi? Sasa kuna mchekeshaji maarufu sana, nampenda sana, anavyodili na Trump. Unajua kwa Marekani utamaduni wao kumtukana rais kwao ni sawa, kitu ambacho mimi kwetu sikitaki, kwa sababu Wamarekani wamefanya vile, si ndio maana wanatuhubiria uhuru wa habari, freedom of speech. Hatutaki freedom of speech, tunataka freedom of our land, freedom ya madini yetu. Freedom of speech peleka kwa Marekani wewe. Watu wanaibiwa wanapewa freedom of speech. Watu wanauza miili huku wamepewa freedom of speech. We want the freedom to control our land. Nikukumbushe Mtanzania, wacha kulilia freedom of speech, lilia freedom of control your land. Uhuru wa kumiliki madini yetu, uhuru wa kumiliki bandari yetu, uhuru wa kuongea na kumtukana rais hamia Marekani. Kama kina Sharifa dada yangu wa Kipemba anakuaga na vituko sana huko Instagram. Kwa hiyo huyu mchekeshaji Jimmy Kimmel, wale walio duniani kama mimi. Jimmy Kimmel kwanza yeye alivyoreact kwenye issue ya Trump kujifananisha na Yesu, alisema hivi, nakuwekea hapo uone, alisema dope versus pop, yaani bangi au madawa ya kulevya dhidi ya pop. Unadhani unaelewa dope? Dope ni madawa. Huku kwetu dope ni ganja, ni bangi. Kwa Marekani dope ni unga, madawa ya kulevya yote wanaweka dope, wanajua wenyewe. Lakini kwa kifupi, huyu mchekeshaji alikuwa anatuambia kwamba Trump mla unga, mla madawa ya kulevya, mvuta bangi, anazozana na pop. Ndio maana yake. Huyu jamaa anachekeshaga sana. Napenda namna gani anachambua siasa kwa vichekesho huku akimtukana rais wao. Utamaduni wao unaruhusu. Sisemi sisi tumtukane rais au no. Mimi ningekuwa napenda akina especially Leonardo au Mpoki, anaweza akawa na namna ya kuchambua siasa kwa kuchekesha, lakini asiwa disrespect viongozi wetu. Ningependa kwa sababu kwa wenzetu ni namna ya kutengeneza kila jamii ifuatilie siasa. Kwa hiyo huku kwetu kuna haja, ziko content nyingi tunaweza tukafanya, sio hizi content za kucheza cheza uchi ambazo zimejaa huko Instagram za dada zetu na wanapata fedha basically. Nirudi pale pale, uchizi wa Trump ni jamii yake imemtengeneza hivyo.
Tafsiri yake ni kwamba Trump angezaliwa Urusi, angezaliwa China, asingekuwa chizi, asingeigiza uchizi. Marekani kutoboa lazima uwe na tabia za kichizi chizi. Mtu ataniambia akina Elon Musk, akina Bill Gates nao wamejichizisha. Wao nafikiri hawako kwa Epstein file. Yaani usipojichizisha labda uingie kwa Epstein file. Point yangu ni nini? Kwa hiyo huyu bwana anatudanganya kwamba alijifananisha na daktari. Sikiliza maneno yake kidogo, sio marefu. Tuendelee.
Mr. President, did you post that picture of yourself depicted as Jesus Christ?
Well, it wasn't depiction. It was me. I did post it, and I thought it was me as a doctor, and it had to do with Red Cross, as a Red Cross worker there, which we support. And only the fake news could come up with that one. So I just heard about it, and I said, how did they come up with that? It's supposed to be me as a doctor making people better.
Kwa hiyo baada ya hii story kulipuka Marekani nzima, vyombo vyote vya habari vimeruka nayo, ikabidi atoe. Lakini naamini alifanya hichi kitu kwa makusudi. Kwa nini? Hali ni mbaya, watu wanaumia. Kwa hiyo lazima ucheze na vyombo vya habari ili kuwasahaulisha watu maumivu, huku watu wakiendelea kula good time. Kwani semeje sasa? Kwa sababu kama vyombo vyote vya habari vimeruka na hii story, yani kwangu mimi it's not big deal, kwa sababu Marekani mimi naijua ni ya kichizi chizi. Sawa eh? Kwa hiyo yani au ndio content, kwa sababu vyombo vya habari vya Marekani vinajiendesha kwa trend. Unaona eh? Sio kama kwa China au kwa Warusi, kwa Wairan, no. Ile ni nchi ya trend trend. Kumbuka huo ujinga ndo ametuletea huku kwetu pia. Unaona sasa hivi trend ni nyeti zangu zimeibiwa, nimeibiwa nyeti, nimeibiwa nyeti. Kwa hiyo tumetengenezwa kiromani empire, Roman Empire. Ndio maana unaona watu badala ya kufuatilia tunavyoibiwa, watu wanapewa mikopo ambayo to me is baseless. Yaani hii mikopo watu wanapewa, wanashindwa kueleza kwamba mikopo sisi we can get mikopo but we don't have market. Unaweza kucompete na Bakhresa wewe, unaweza kucompete na Mo wewe. We need market, we need hybrid economy. Hii mikopo hii huyu anayewapa mimi sijui nikutanaje naye niongee naye. Doesn't make any sense. We have a lot of money, we have a lot of everything, but we need market. Yaani kama vile Nyerere alikuwa anavuna kahawa yetu kwenda kuuza, naambiwa we mpe Mo au mpe sijui Wahindi hao watuletee, sisi hatununui mzigo kutoka serikalini. So hizo zama zimekufa. We want hybrid economy. Kwa hiyo kwa sababu Marekani ni nchi ya kitrend trend, ikabidi waache kuzungumzia vitu vya muhimu wakaruka na trend. Lakini nimtetee Trump kidogo. Trump ni chizi, comedian, Mr Bean, Mandonga, yoyote mnaweza mkamuita. Lakini Trump amejichetua kulingana na jamii yake ilivyomlelea kwamba ili ufanikiwe lazima ujichetue. Kila mtu ambaye anaijua dunia anamjua Trump yuko kila mahali. Mpaka kwenye mapono industry huko Trump yupo. Asharuka na mademu wa kipono. Yaani Trump yuko kila mahali kwa sababu ndio staili ya utafutaji wa Marekani. Kwa nini? Kwa sababu Marekani ukizaliwa tu ardhi una watu wameshagawana nchi nzima. Kwa hiyo unafanyaje sasa na wewe upate hata sehemu kidogo na wewe cha kupumua? Lazima ujichetue, uza roho, jidhalilishe hivyo. Trump mimi ninapomheshimu ni pale anapokuwa na hizi sera zake za wanawake wasicheze michezo na wanaume. Maana masuala ya boda, masuala ya boda ni uzembe wao kutokuzaana. Lakini Trump anaposema kwamba ni marufuku michezo ya kuchanganya mwanamke na mwanaume, namuelewa sana.
The Democrats, they cheat. They can't get elected with their policy. So their policy is no good. They want to have, I mean, open borders. They want to have men playing in women's sport. Do you think that men should play in women's sports?
I really don't have an opinion on that.
You don't? I'll bet you do.
No, I'm here about no tax on tips.
Pizza. Yeah.
Trump amekuta jamii yake imeoza, anajaribu kuiokoa lakini hawezi, kwa sababu hawezi kubadilisha sera. You cannot change policy in America to suit the citizen of America, but you can change the policy which those which will suit the capitalist class. What about in China? China wana change policy kwa faida yao. Kazi ya Xi Jinping ni kusimamia policy ambazo wananchi wameelewana. Marekani, usiguse sera zetu ambazo tumeziweka mabepari. China, wananchi wanarekebisha sera kwa faida yao. Ndicho tunachokitaka sisi. We want to make the policy for us, The current policy which are saving Tanzania are globalist capitalist policy. Sera zinazoiendesha Tanzania sasa hivi ni za mabepari, sio za Watanzania. Nani alizisaini? Mwinyi. Nitawakumbusha Watanzania pa kuanzia tunavyodai haki ya kuimiliki nchi yetu. Sasa tuje kwa Iran, wamesemaje? Yaani nilichokitabiri kimetokea vile vile. Niliwaambia kwanza turudi nyuma kidogo kabla tu, yani turudi nyuma kidogo tusijizime data. Nani wa kwanza kufunga mlango wa Hormuz? Trump wa Iran, wa Iran. Na kwenye kikao cha stories za Situation Room zimeshavuja, yani kikao kabla ya kuivamia Iran. Walikuwa wanajua kabisa Hormuz inaweza ikafungwa na Wairan, lakini kwa akili yao waliamini kwamba tukimuua Khamenei tunaingiza serikali mpya, Hormuz haiwezi kufungwa. Unaona walivyojizima data. Kwa hiyo mtu wa kwanza kufunga Hormuz ni Iran. Sasa Trump anavyosema kwamba nitaiziba Hormuz, yani nitaiziba Iran. Kama wewe ni Mwirani unamwambiaje? Kama sisi hatufanyi biashara, hao Waarabu wote hawa nao hawafanyi biashara. Na ndivyo walivyosema wa Iran. Yaani kama sisi haturuhusi kufanya mambo yetu, hawa Waarabu hawana usalama. Nikusikilizishie mwenyewe usikilize hapo, usisongee sana.
The criminal America's restriction on the movement of maritime vessels in international waters is an illegal act and an example of piracy. The armed forces of the Islamic Republic of Iran explicitly and resolutely declares that the security of ports in the Persian Gulf and the Sea of Oman is either for everyone or for no one. If the security of the ports of the Islamic Republic of Iran in the Persian Gulf and the Sea of Oman is threatened, no port in the Persian Gulf and the Sea of Oman will be safe.
Umeona? Hao ndo wanaojitambua. Kwa hiyo sasa akili kumkichwa Trump anajifanya kwamba yeye ni rai, anawakilisha Roman Empire na Waarabu. So kumbuka ile speech yake anakuambia anazungumza kwa kuwakilisha wa Marekani, pia anazungumza kuwakilisha GCC. GCC ni hivi Waarabu ambavyo vimeprogramiwa akili zao kwamba Marekani ana uwezo wa kuwalinda. Kina Saudi Arabia, Kuwait, Bahrain, Qatar, yote hao wanaomwabudu Marekani kwamba ana uwezo wa kuwalinda. Na muona Abu Dhabi kaenda China, akili yake ikawekwe sawa kwamba ukitaka kuwa na amani kwenye eneo lako mheshimu Iran. Imeisha hiyo. Kwa hiyo kwa kifupi kabisa Trump amefeli. Na hii mada ilikuwa Uingereza. Uingereza amesema kabisa hawezi kumuunga mkono Trump kuifungua Hormuz kwa nguvu, haiwezekani. Bungeni, basi sikilize hapo wabunge wa Uingereza wakigombana wenyewe kwa wenyewe.
It comes to Trump's latest cunning plan to blockade the Strait of Hormuz, that will only escalate this crisis and jeopardize the precarious ceasefire. So it's right that the UK is not joining Trump. And I welcome the Prime Minister convening a summit to offer an alternative to Trump's. We must work with our reliable allies in Europe and the Commonwealth and our partners in the Gulf to bring this conflict to an end.
You see? Kwa hiyo nyie ambao bado akili zenu ziko Roman Empire kwamba Trump anaweza kuifungua Hormuz. Yaani Trump akitumia nguvu kuifungua Hormuz, Waarabu wote wanawasha moto. Wote wanapigwa kiberiti. Na huo moto upo. Wanafikiri miezi yote vita imesimama, Wairani hawaendelee kurekebisha silaha zao vizuri, kwa sababu wanajua huyu bado hatujampiga inavyotakiwa. Kama mtu ataniuliza swali, tangia ile blockade kuwekwa na Trump, yani ile tangazo la kuziba, Wairani wametoka. Wairani wametoka. Taarifa zinasema kuna meli ya Wairani imetoka, sijui imeenda China, sijui imeenda India. Wamepita kama kawaida na hawajaguswa. Kwa sababu manake wametoa tangazo kwanza kama tutaguswa tukifanya mambo yetu kwenye poti yetu, viwarabu vyote tunaviwasha moto. Manake kama Marekani watarusha kombora moja tu la kuipiga meli ya Iran au kisiwa cha Iran, unafikiri Iran anajibuje? Anapiga Saudi Arabia, anapiga Kuwait, anapiga Bahrain, anapiga Israel, anapiga piga kote kote. Yaani taarifa zinatumwa kwenye hizo decentralized command center kwamba we piga Israeli, we piga Qatar, we piga Kuwait, we piga hivyo. Uwe na akili, ndicho kinachofanyika. Kwa hiyo Trump anajichekesha, anacheka mwenyewe, anajitekenya, anacheka mwenyewe, tuweke hivyo, si ndio? Bado hajasema. Mimi nataka niwaambie, hii vita Trump angepata usaidizi wa Ulaya, ningesema ni ngumu. Amekosa usaidizi wa Ulaya. Ulaya wameshaanza kujitambua kwamba zama za Roman Empire zimefika mwisho. Yes, zama za Roman Empire Baada ya zaidi ya miaka 2000 rasmi mfumo wote wa Roman Empire unakufa. Sijui akina Roman Catholic yao na wanamiliki mashamba kuliko binadamu yote. Kuna podcast moja ya Marekani walikuwa wanachambua hii vita ya Trump na Baba Mtakatifu. Wamenifurahisha sana kusema kwamba Catholic ni corporate mode of, yani ni wafanyabiashara fulani hivi kwa mwavuli wa dini, kwa mashamba wanayoyamiliki. Yes, Tanzania lazima tuwakumbushe Gen Z, dini lazima ziwe chini ya serikali. Dini haitakiwi kuipanda serikali kichwani. Tukishapata hiyo, na basically tunaweza tukafanikiwa hii kama ardhi ikitoka kwa serikali ikaja kwetu sisi. Lakini nje ya hapo hizi dini zitatupanda panda kichwani. Kiongozi wa dini anaipa serikali masaa kufungua kanisa lake. Like really? We, hiyo ni hatari kabisa, red flag. Hiyo ndo Roman Empire hiyo. Yaani kwamba umeongea na Mungu. Oh, kuna video moja nitawachapishia, jamaa mmoja wa Kenya amenifurahisha sana, akasema hawa mapasta kazi yao ni kutabiri matokeo ya uchaguzi, kutabiri vifo vya viongozi wetu, lakini wameshindwa kutabiri Marekani na Israeli kupigwa na Iran. Ujue hawa wachungaji na wachungaji wa mchongo mchongo. Huyo jamaa wangu wa Kenya amenifurahisha sana. Taiposti kwenye channel yangu nyingine ya Mswahili Elimika. Huyu jamaa amenifurahisha sana sana kwamba ni namna gani hizi dini za Roman Empire ziko pale kuwahudumia wakoloni wa Ulaya na Marekani wake. Ndugu zangu, dunia inahama kwa kina World Bank yao, kwa kina IMF, dunia inahamia mashariki. Kwa viongozi wetu wasituambie maendeleo ni kisa eti World Bank hajatupa mkopo. Watupe ardhi, tutengeneze benki, tukopeshane, tufanye biashara. Sera zinazotuongoza alizisaini Mwinyi. Mwinyi amefariki akiwa ameungama. Ilikuwa ni nchi iko hali mbaya, alikuwa hana plan B. Dunia imeshakatika. Kipindi kile dunia ilikuwa ni ya mmoja. Sasa hivi dunia ni ya wakubwa wengi. Hybrid economy ndiyo jawabu la umaskini wa Tanzania, sio hizo pesa mnazowapa watu. Ukikutana na Bakhresa, mwambie akupe logo yake ya Azam, achana na pesa. Kwa kupitia logo yake unaweza ukawa tajiri kama yeye. Tuelimike, sio wasomi.